Alitangaza David Cameron 2014 ilikuwa haieleweki, lakini alisisitiza akasema, najua kwamba hili litapingwa sana katika dunia, lakini kwa kiasi mataifa mbalimbali na watu watakavyoendelea kustaarabika watalikubali jambo hili. Na kweli watu sasa hivi wamestaarabika, wamelikubali, eh? Lakini kulikubali jambo hili tokeo ya kuachana na Mtume Muhammad, na njia nyepesi ya kuachana na Mtume, wewe utajuaje kama umeachana na Mtume? Jiangalie wewe waithamini vipi Qur'ani, na ukiona hilo ngumu huwezi kulielewa, angalia wewe wamtazama vipi mwalimu anayesomesha Qur'ani. Kwako mbele yako ni mtu wa maana. Hifadhi Qur'ani kichwani, kwako ni mtu wa maana. Je, hivi vituo vinavyofundisha Qur'ani ni vitu vya maana kwako? Na kila mmoja ana hisia yake. Tazama kati ya hisia ya Mtume Muhammad na hisia isiyokuwa ya Mtume, ipi hisia ambayo kwako inakuvutia zaidi? Kila mmoja ana jawabu lake, ama sio jamani? Allabibu takfihi al-ishara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumswalie Mtume Muhammad, tuchangamke, tumswalie Mtume Muhammad.
Naomba utulivu huu uzidi kuendelea. Hadhara yetu inakwenda ukingoni. Hassan Shah, mlango wa 4 na kiamu hapo hapo Madrasa Qaf.